Kichwa chetu cha somo la leo kinahusu kumtumaini Mungu na kutafuta uso wa Mungu. Tunaenda kusoma kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 14. Yeremia 29 mstari wa 14. Aliyepata naomba anisomee. Kichwa cha somo kinahusu kumtumaini Mungu na kutafuta uso wa Mungu. Tunaenda kusoma kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 14. Ambaye yupo tayari naomba anisomee.
Nitasoma Yeremia 29 mstari wa 14. Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi, nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilikowafukuza, asema Bwana, nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwambie jirani yako hongera kwa kuja ibadani siku ya leo. Hakika hujapoteza. Tunaona katika kitabu hiki cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 14, nayo inasema, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilipowafukuza, asema Bwana, nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Vijana,
Ni nguvu ya kanisa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Bwana anasema tukimtumaini yeye na kumsadiki yeye katika mambo yote ataonekana kwetu. Tukimtii na kumfuata na kuifuata sheria yake, hakika hatatuacha, atatupigania na kutuongoza. Maana yamkini wengi wetu au vijana wa leo wako uhamishoni, ni kwa sababu ya dhambi, ni kwa sababu ya kutokutii sauti ya Mungu. Lakini leo neno limekuja kwa ajili yenu. Anasema ataonekana utakapoamua na kusimama na kumuita yeye, ataonekana kwenu, atawarudisha hata mahali pale ambapo mlipelekwa utumwani. Asubuhi ya leo anasema atawaonekania, atawarudisha na kuwaweka katika nchi ya maziwa na asali. Bali utakapoamua kusimama na kumsadiki yeye na kumtumaini yeye na kumfuata, ataonekana. Amina vijana. Katika nafasi zetu tukimuita yeye na kumsadiki na kumuita, hakika atatuacha vijana. Yamkini vipawa na karama za vijana vimeibiwa leo, ni kwa sababu ya kumwacha Yesu, ni kwa sababu ya kutotii sauti yake. Yamkini alisema nasi mara kadha wa kadha, lakini hatukuitii ile sauti, hatukumsikiliza, na ndio maana leo tunaishi maisha ambayo tupo. Lakini tumuite asubuhi ya leo, tumwambie aonekane, aturudishe katika nchi ya maziwa na asali. Maadamu amesema mkiniita nami nitaonekana kwenu. Haleluya. Tunaenda kusoma kitabu cha Warumi 14 mstari wa 18. Naomba mnisomee. Warumi 14 mstari wa 18. Aliyepata tafadhali alisomee.
Warumi 14:18 nasema, kwa kuwa yeye amtumikiaye Kristo katika mambo hayo humpendeza Mungu, tena hukubaliwa na wanadamu.
Amen. Neno la Bwana linasema tutakapomtumaini yeye na kumsadiki yeye ya kwamba ni Bwana, hakika ataonekana kwetu.
Amen.
Hakika ataonekana kwetu, kwa vijana wa Shalom na kwa kanisa zima.
Amen.
Tumtumaini yeye, tumsadiki, tumpende, maana anasema yule amtumainie humpenda, na hata atapendwa pia na wanadamu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Warumi 15 mstari wa kwanza.
Warumi 15 mstari wa kwanza nasema, basi imetupasa sisi tulio na nguvu kuuchukua udhaifu wao wasio na nguvu, wala haitupasi kujipendeza wenyewe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kijana wa leo unamwona mwenzio anapotea, unashindwa kumrudisha na kumweka katika mstari ulionyooka. Hebu usiwe mbinafsi kiasi hichi, maana hata Mungu aliupenda ulimwengu, na ndiyo maana akamtoa mwanawe wa pekee. Tusiwe na ubinafsi, tubebeane udhaifu wetu ili Mungu atubariki na kutuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema na vijana wa mahali hapa, wapendeni wenzenu, msijipende ninyi kwa nyinyi. Unapomwona mwenzie anapitia nyakati ngumu, hebu simama, piga magoti, muombee, mwambie Mungu, naomba umuone fulani, hata katika wakati anaopitia. Usijipende wewe mwenyewe, maana hata Mungu hakujipenda mwenyewe, bali alitupenda sisi, na ndio maana alifia msalabani akajibeba dhambi zetu na kujibeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna faida gani wewe kama kijana katika kumtumaini Bwana na kutafuta uso wa Bwana? Au yeyote uliyepata kibali na neema kuja mahali hapa siku ya leo, una faida gani ukiwa kijana? Kuna faida mbalimbali za kumtumaini Bwana na kumtafuta uso wake, maana hakuna mwingine awezaye bali ni yeye tu aliye juu mbinguni. Tumwite yeye, hakika ataonekana. Bwana Yesu asifiwe. Faida za kumtumaini Bwana pamoja na kumtafuta uso wa Bwana. Faida namba moja inasema, tukimtumaini yeye na kumwamini atanyosha mapito yetu. Tunaenda kusoma Mithali 3 mstari wa 5 hadi mstari wa 6. Naomba mnisomee
Mithali 3 mstari wa 5.
mstari wa 5 hadi mstari wa 6.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako.
Amina. Neno la Mungu linasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Haleluya! Haleluya! Haleluya sana. Neno la Mungu linasema tumtumaini yeye, naye atanyosha mapito yetu. Wewe kijana uliyeko mahali hapa, uliyepata neema kuwepo mahali hapa, hebu mtumaini Mungu hata katika lile gumu unalopita. Mwambie Mungu, nataka nikuone wewe, nataka nikusadiki wewe. Haijalishi unapita wakati mgumu kiasi gani, hebu piga magoti mbele za Mungu, mwambie Mungu, nahitaji nikuone, uyanyoshe mapito yangu. Haijalishi unapita mapito ya kukosa kazi au unauguliwa, unaumwa, una chochote kile unachokipitia isikufanye Mungu na kumtafuta yeye. Maadamu anasema tumuite, Bwana anapatikana, naye atatuponya hata katika mapito hayo. Na tusitegemee akili zetu, bali tumwangalie yeye, maana yeye ndiye uzima wa milele. Amen.
Amen.
Labda nitoe kwa ushuhuda kidogo. Kuna wakati mimi nilikuwa napitia nyakati ngumu au mapito magumu, lakini nilisimama na kumsadiki Mungu, nikamwambia Mungu, tazama hata wakati huu ninaopita, ninaomba nikuone wewe. Hakika alionekana, hakika alisimama, akanitia ujasiri hata katika wakati ule. Nikamshukuru, nikasema asante Mungu. Hata leo unapopita katika wakati mgumu, mshukuru Mungu, maana utakaposimama na kumuita yeye na kumtafuta yeye, hakika atayanyosha mapito yako na kukutia ujasiri katika wakati unaopita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida nyingine ya pili ni tukimtumaini yeye katika roho na kweli, atatubariki na kufanya kama miti izayo matunda mazuri yenye manukato mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kusoma kitabu cha Hosea 5 mstari wa Hosea 14 mstari wa 5 na mstari wa 6. Hosea 14 mstari wa 5 hadi wa 6.
Hosea 14 mstari wa 5 na wa 6.
Ndiyo.
Nitakuwa kama umande kwa Israeli, naye atachanua maua kama nyinyoro na kuieneza mizizi yake kama Lebanoni. Matawi yake yatatandaa na uzuri wake utakuwa kama uzuri wa mizeituni, na harufu yake kama Lebanoni.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linatuambia ya kwamba tukimtumaini yeye na kumwita, hakika atatubariki, atatustawisha, atatufanya tumeremete mbele zake. Yote ni kwa sababu ya kumuita yeye na kumtegemea katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anasema atatufanya tuchanue maua kama nyororo na kuieneza mizizi yake kama Lebanoni. Bwana asifiwe sana. Nyororo ni aina ya jamii ya maua yanayostawi sehemu za mabondeni na sehemu yenye miteremko. Ni maua mazuri sana yapendezayo mbele za Mungu, ambayo ua hilo ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ambaye tumembeba ndani yetu, ambaye ndiye anayetuongoza katika kila jambo. Hivyo kila mmoja kijana wa leo, simama umwite Mungu, hakika atakustawisha, hakika atakubariki, hakika atakufanya kama ua linalomeremeta lenye manukato mazuri mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Yeye ni Alfa na Omega. Yeye ni Alfa na Omega. Mwiteni, hakika ataonekana, hakika atatupigania, hatatuacha kama tulivyo. Itazame kesho yako kwa ujasiri, mwambie Mungu, ninaomba utende kitu kikubwa ndani yangu. Usikubali kubaki kama ulivyo, mwana wa Mungu. Usikubali kuishi maisha ya leo, ishi kesho yako ukitazama kwa ujasiri mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kijana wa leo, amka, amka umtafute Yesu, umwite yeye, akustawishe, akutoe mahali ulipo sasa, akupeleke mahali ambapo ndilo kusudi lake, ambapo unatakiwa leo uyaishi au kesho uishi na sio ulipo sasa. Bwana asifiwe.
Faida nyingine ya tatu ni tukimtumaini yeye atatusamehe, atatuponya na kuiganga mioyo iliyojeruhiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tunaenda kusoma kitabu cha Hosea 6 mstari wa kwanza.
Hosea 6 mstari wa kwanza nasema, njoni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye atatuponya. Yeye amepiga na yeye atatufunga jeraha zetu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema njooni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye atatuponya, na yeye amepiga, na yeye atatufunga jeraha zetu. Yamkini mwana wa Mungu unapita wakati mgumu saa hizi, ni kwa sababu ya dhambi, ni kwa sababu ya kutokumsikiliza yeye, lakini neno lake linasema yamkini ulikuwa unapita katika pito gumu au unapita katika nyakati Mungu, yote ni kwa sababu Mungu anataka kukufundisha, anataka kupitia wakati huo ili umsadiki yeye na kumuita ya kwamba wewe ni Bwana, ya kwamba wewe ni Mungu. Hebu asubuhi ya leo mwambie Mungu akuponye, mwambie Mungu akurehemu, aigange hiyo jeraha ulio nayo. Hakika Mungu wetu sio Mungu mchoyo, anatuponya, anatuponya na kutubariki. Haijalishi tumetenda dhambi kiasi gani, yeye anasema tumrudie, tumuite, maana ataonekana, atatuponya na atatupigania na kutuganga mioyo yetu asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Naona mmeposti, hamnielewi. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kusikia vigelegele kwa kila kijana anayenielewa asubuhi ya leo. Amen. Amen. Tunaenda kusoma kitabu cha Ayubu 5:18.
Ayubu 5
5:18.
nasoma, kwani yeye huumiza, lakini tena huuguza. Yeye hutia jeraha na mikono yake huponya.
Amen. Neno la Mungu linasema yeye hutuumiza na yeye pia huponya. Mikono ya Bwana inaponya. Unatumikia kusudi saizi unalolipitia wewe, yote ni kwa sababu Mungu anataka upite katika wakati ule, ili akufundishe jambo, ili uimarike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vijana, amen. Faida nyingine ya kumtumaini Mungu au kutafuta uso wa Bwana ni kwamba namba 4, tukimtumaini yeye katika roho na kweli, atatutenga mbali na mashauri yote ya wanadamu, bali shauri lake pekee ndilo litakalosimama. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kusoma kitabu cha Ayubu 5 mstari wa 12.
Ayubu 5:12 nasema, yeye huyatambua mashauri ya wadanganyifu, mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini mwana wa Mungu leo hii unapita katika nyakati tofauti tofauti, yote ni kwa sababu ya kulitumikia shauri lake. Lakini anasema tutakapoamua kumsadiki yeye na kumuita yeye, atayatangua mashauri ya kibinadamu, bali shauri lake pekee ndilo litakalosimama. Utakapoamua kumuita yeye, utakapoamua kumtumaini yeye na kumsadiki, atayatangua kila mashauri ya wanadamu, atayatangua kila mashauri ya wanadamu, halitasimama, bali shauri lake Asubuhi ya leo anasema atakayemwita na kumtumaini hakika atatambua mashauri yao. Shauri lake pekee ndilo litakalosimama. Simama umwite yeye, ataonekana kwenye maisha yako, ataonekana kwa watoto wako, ataonekana hata kazini kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumtumaini yeye, hakika atayatambua mashauri ya wanadamu. Tumwite yeye, tumsadiki yeye, ataonekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida nyingine ya tano, tumtumaini yeye, tukimtumaini yeye atapigana na wale wote wanaopigana nasi, na hata ambao wanapigana na kanisa la leo, kanisa la Shalom la mahali hapa. Tumwite yeye, atatupigania katika vita vyetu. Hakika atasimama kama jemedari, atasimama kama jemedari akitupigania katika vita hivyo, akitupigania katika hivyo vita hivyo. Maana vita ni vingi tunavyofanya hivi, wako maadui wanaosimama kupanga vita juu yetu, lakini utakaposimama mwana wa Mungu na kumuita yeye, vita vyetu atapigana yeye, vita vyetu atapigana yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Tusome Zaburi ya 94 mstari wa 23. Zaburi sura ya 94 mstari wa 23.
Zaburi 94 mstari wa 23 nasema, naye atawarudishia uovu wao, atawaangamiza katika ubaya wao. Naam, Bwana Mungu wetu atawaangamiza.
Amen. Neno la Mungu linasema, naye atawarudishia uovu wao, atawaangamiza katika ubaya wao. Naam, Bwana Mungu wetu atawaangamiza. Mungu wetu ni Mungu mkuu. Mungu wetu ni Mungu anayeweza. Mungu wetu ni Mungu wa ushindi. Mungu wetu ni Mungu ambaye hawezi kukubali mwanaye apotee. Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Hakika atatupigania. Hakika atatupigania katika vita vyetu. Maana neno lake linasema atawaangamiza waovu wote na wabaya wote. Kila mwovu anayepanga shauri baya juu ya Shalom Tabernacle, juu ya vijana wa mahali hapa, ili wasinyanyuke na kuendelea. Maana adui anajua ya kwamba vijana ni hazina, vijana ni hazina katika kanisa hilo. Ndio maana anapigana nasi, ndio maana leo vijana wanapotea, wengine wanajiingiza katika makundi yasiyofaa, makundi ambayo yanamchukiza Mungu. Lakini tumwambie Bwana asubuhi ya leo aonekane, auangalie kijana aliyekaa mahali hapa, ampiganie, ampiganie, ampiganie. Ewe kijana uliyekaa katika kiti hicho, mwambie Mungu asubuhi ya leo, ninataka nikuone, ninataka nikuone ukipigana vita vyangu. Chochote adui alichokiiba juu yako, yamkini ni biashara, yamkini ni akili zako, umefungwa mahali ili usifike lile kusudi ambalo Mungu ameliweka juu yako. Mwambie asubuhi ya leo, Bwana pigana na wanao, pigana na wanao katika vijana wa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Natumaini muda wangu umeisha. Nilikuwa nusu saa tu. Ila namshukuru Mungu.
Hakika vijana mmepata kitu, hamjapoteza. Natumaini mtakuwa msimama Mwambie mwezi huu nataka nikuone. Septemba to remember. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda vijana, nawapenda mno, nawapenda na wote na wasikilizaji wangu, nawapenda. Bwana simame tumuhimidi yeye, hakika yeye ni Mungu, hatatuacha. Tunatamani kuiona Shalom kesho, ikiwa ni Shalom ya ajabu, ikiwa ni Shalom ya tumwamini kwa kila jambo, atatenda, ataonekana. Hakika yeye ni Baba, hajawahi kumwacha mwanaye apotee, hajawahi kumwacha. Ukimwita, ukimsadiki yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumuite yeye, anasema ataturejesha chochote adui alichokichukua atakirudisha, atakirudisha, atarejesha na kutuweka katika nchi ile ambayo alikusudia yeye tuwepo, na sio utumwani, na sio utumwani. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame tumuite yeye, tumuite yeye, maana anaonekana. Tumwambie Bwana ukaonekane wewe katika lile ambalo unalolipitia. Dakika mbili kumwambia Mungu, naomba nikuone wewe, maana umesema katika Yeremia 29 mstari wa 14 utaonekana, utaturejesha mahali ambapo adui alitupeleka, ataturejesha siku ya leo. Bwana Yesu, tazama watoto wako tunakuja mbele zako, tunakusihi Bwana. Tazama wapo wengine ambao Mungu walipelekwa utumwani. Tazama vijana wengi walikuwa wengine wanaangamia, ni kwa sababu Bwana wamekuacha wewe, wamekusahau wewe, lakini neno lako linasema asubuhi ya leo tukuite wewe, tukutumaini wewe, maana utaonekana kwetu ee Mungu. Utawarejesha ee Bwana, utawarejesha Adonai, utawarejesha Yehova, ni katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninaomba ulinzi wako, bariki vijana wa mahali hapa, maana ni vijana ni taifa la kesho, vijana ni hazina kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu aonekane kwako, mwambie Mungu aonekane kwako. Akikufikia siku ya leo, akurejeshe, akurejeshe, akurejeshe kutoka utumwani katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya kanisa.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, haleluya, haleluya. Oh, glory, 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 glory. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Oh, glory, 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 glory. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Amen. Nawapenda sana. Amen. Kwa majina yangu nipende kujitambulisha kwanza. Naitwa Nadine James Wilson Upato. Amen. Ninawapenda sana watumishi wa Mungu. Amen. Leo ni siku nzuri ambayo ni kilele cha vijana. Mhubiri wa kwanza amepita mahali hapa, ametuambia kwamba tumtumikie Mungu. Amina. Tumtumikie Mungu. Lakini leo mimi nakwenda kuletea kitu ambacho Mungu amenipa. Amen. Vipawa tunatofautiana. Kuna wengine ni wale wazee wa kufoka, wengine ni wazee wa kutoa vitu adimu. Amina. Vitu ambavyo vimetoka vimechimbwa ndani injili. Haleluya. Oh, haleluya. Glory to God, glory to God. Kwanza kabisa kabla sijaanza kuhubiri nitoe kiombe kimoja. Amen. Namshukuru Mungu kwamba Mungu ametuumba na vitu vingi vingi. Amina. Unaweza ukawa sehemu tofauti tofauti. Namshukuru Mungu yupo katika sekta nyingi nyingi. Wengine wanajua vijana, tukiingia kwenye kwaya hapa tunafanya vizuri kabisa. Amen. Na pia kwenye sekta kidogo ya kufanya muktasari kama mwandishi wa habari. Kwa hiyo nataka nitoe sekta hiyo ndogo kidogo ambayo mnisikilize. Amina. Okay. Shalom shalom mabibi na mabwana, shalom shalom wachungaji, shalom shalom wazee wa kanisa, shalom shalom wa baba, shalom shalom wa baba. Ama kwa hakika leo ni siku kubwa, siku ya kihistoria, siku ambayo kanisa la KLPT Majani Mapana au kanisa la Shalom Tabernacle, ambao vijana wa kanisa hili wanakwenda kufanya siku ya kilele. Ama kwa hakika siku hii imetaradadi, ama kwa hakika siku hii imesheheni shamba shamba na vigelegele. Amina. Hicho ni kionjo kidogo. Amina. Leo ni siku kubwa, siku ya kihistoria. Amina. Vijana wa Shalom Tabernacle wamefikia kilele chao. Kwa hiyo inapendeza sana. Amina. Lakini leo Mungu, namshukuru Mungu kwa sababu ilikuwa ni wiki mbili kabla nilipopata hii taarifa kwamba natakiwa nisimame mahali hapa. Amina. Lakini nikatafakari sana Mungu naenda kusema nini kwa watu wa Shalom. Maana ile siku ya Jumapili ni siku ambayo imejaa watu wengi. Amen. Na ukizingatia kwamba leo ni siku ya sherehe, kwa hiyo kuna wageni wengi ambao wanatembelea mahali hapa. Amen. Kwa hiyo nikamwomba sana Mungu nifanyeje? Lakini kila nilipohudhuria ibada ya Jumapili, Ijumaa na ibada zote ambazo zilikuwa zinaendelea, maana ilikuwa ni kama wiki mbili, lakini kila ibada nilikuwa naona kama neno langu linazidi kuvunjwa vunjwa. Yaani kila nikiingia hivi nashangaa andiko langu limesoma. Nikiwa na ibada ya Ijumaa, andiko langu lingine limesoma na Samuel. Huyo nikasema sasa mimi Jumapili na kusema nini? Maana kama nitakuwa narudia kule kule. Ilikuwa ni siku ile ya Ijumaa. Mtumishi Edwin Kongo alipiga kitu cha Samsoni hapa. Amen. Nikaangalia nikasema mbona ni mule mule. Nikimwangalia Pastor Ndiba naye akaja na Hana. Amen. Hana yule mnafahamu kwenye Biblia. Amen. Kwa hiyo ni kama somo langu kweli lishaanza kupitia. Hapo akaja mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Lamson Daniel, watu walikuwa wengine wanaokuwa walikuwa na mimi. Alikuwa anifaa yule mtumishi wa Mungu. Haleluya. Oh, glory to God, glory to God. Haleluya, haleluya. Sio unaelewa. Kama unaelewa hebu nipigie mkono. Amina. Basi namshukuru Mungu kwanza kwa kunipa kibali cha kwenda kusimama siku ya leo. Maanake kwanza wanasemaga sio kitoto. Haleluya. Yaani sio kitu cha kawaida. Ni kitu kikubwa sana kusimama mahali hapa.
Kwa hiyo mimi napenda kumshukuru Mungu. Mtumishi wa Mungu ametufundisha kwamba amesema kumtumaini Mungu na kutafuta uso wake. Haleluya. Tunapomtumaini Mungu katika maisha yetu na kutafuta uso wake, Mungu anatuinua. Lakini tunamtafuta vipi? Kwa mimi Mungu ameniwezesha kuniletea somo ambalo nasema kuhusu nadhiri. Haleluya. Mwambie jirani yako nadhiri. Lakini somo langu linasema kumbuka kutunza au kutimiza nadhiri yako. Haleluya. Kama nilivyokuambia, kila mtu ana karama yake. Mimi kabisa ukiniangalia, yani ni kama na karama ya ualimu fulani. Haleluya. Yani mwalimu anatafuta vitu vile vya chini, kwa analeta kwa watu, watu hawamuelewi, lakini ukitafuta utapata mambo, utapata ukweli zaidi. Haleluya. Napenda sana baba anapofundisha, nisiwe mchoyo kwa kweli. Haleluya. Nisiwe mchoyo wa fadhila. Napenda sana mchungaji wangu anapofundisha. Yaani anapokuja kutupa neno, anakuchimbia vitu ambapo kwamba ukivifuatilia, ukiviweka kichwani, ni vitu ambavyo ni adimu. Haleluya. Haleluya. Yeah. Sasa nadhiri ni nini? Kama una daftari lako, chukua daftari na peni, anza kuandika, maana mimi nimekuja kufundisha. Haleluya. Nimekuja kufundisha. Nini maana ya nadhiri? Nadhiri hili ni neno la Kiebrania. Haleluya. Ni neno la Kiebrania ambalo linasema neder. Andika hivyo hivyo, neder. N E D E R. N D E R. Neder. Ambalo ni neno lina maana ya ahadi inayotolewa kwa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo nadhiri ni aina ya sadaka ya hiari ambayo mtu anaahidi kwa Mungu ili aweze kutendewa jambo fulani. Haleluya. Kwamba wewe uko katika maisha yako unaishi, unasoma, unatafuta kipato, lakini unaenda mbele za Mungu kuweka nadhiri. Yaani ni sadaka ambayo unaitoa mbele za Mungu ili Mungu aweze kuwezesha kufanikisha katika jambo fulani. Kwa mfano wewe kijana unataka kuoa, utaoaje na uone njia? Haleluya. Lakini unapoenda kutoa sadaka ya nadhiri, ni sadaka ambayo unatoa mwenyewe kwa hiari, inavyosema kwamba unatamka mwenyewe mbele za Mungu, endapo Mungu utakaponiinua katika jambo hili, nitaweza nikipata mke nitakutolea kitu fulani. Haleluya. Tusome katika kitabu cha Samueli sura ya kwanza mstari wa 11, ambaye anakuwa amepata, tuende pamoja. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari ni ule wa 11. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 11, neno la Mungu linasema, akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaiangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yangu, wala wewe hautafikiria kichwani mwake. Haleluya. Samueli wa kwanza hiyo sura ya kwanza mstari wa 11 inamzungumzia mwanamke anaitwa Hana. Hana anasema nini kwa Mungu? Alikuwa na shida yake kubwa sana katika maisha yake. Hana mtoto. Hata wewe utakuwa saizi unapata shida, huna mtoto, hujui utafanyaje.
Lakini leo nimekuletea habari njema kwa Mungu. Leo nimekuletea habari njema kwa Mungu, kutoka kwa Mungu, ambayo inasema ukiweka nadhiri siku ya leo, ukiweka nadhiri siku ya leo, Mungu atakwenda kukuonekania. Haleluya. Mungu anaenda kujibu haja ya moyo wako inayokusumbua. Haleluya. Nimekuja kama msemaji wa Mungu. Haleluya. Maana Mungu anasema hawezi kuja live. Kwanza utamuogopa au utakimbia. Maana anatumia watu wake ili aweze kusema na watu wengine. Haleluya. Kwa hiyo Hana alikuwa na shida hiyo ya mtoto, lakini akaweka nadhiri kwa Mungu. Tena huyo akataja kabisa, ukiweza kunisaidia kupata mtoto mume. Amina, mtoto mume. Huyo mtoto asema atamtolea Mungu. Haleluya. Ndio maana ya nadhiri. Yaani nadhiri unaweka kitu ambacho kwamba Mungu akikutendea utakuja kukitimiza, na hiyo nadhiri ni lazima uitimize. Haleluya. Napenda tuelewane hichi kitu, manake hii nadhiri ni kitu ambacho kinasaidia sana. Yaani katika maisha yako penda sana kuweka nadhiri, maana Mungu anapita na hiyo nadhiri. Akiona nadhiri umemwekea, anapita nayo na anakuletea muujiza wako na utashangaa. Haleluya. Kuna maana nyingine ya nadhiri. Niwaambia mimi nakwenda kama mwalimu, kwa hiyo tutaandika sana. Haleluya. Maana ya nadhiri. Nadhiri nayo ni neno la Kiebrania ambayo limetokana na neno nadhiri, sio ni zedi, nadhiri ya zedi, ambao hilo neno Kiebrania lina maana aliyewekwa wakfu kwa ajili ya jambo fulani kutimiliza au kutunza. Haleluya. Kwamba Mungu anakuchagua wewe leo kama ukiwa kijana au bado ukiwa mtoto kama alivyokuwa Samueli, anakuchagua wewe ili akupe jukumu la kuweza kulisimamia, jukumu la kuweza kwenda nalo, jukumu la kuweza kulitunza, jukumu la kuweza kulifuata, ili baadaye uweze kuleta ukombozi au uweze kulifanikisha. Haleluya. Tuangalie katika kitabu cha Waamuzi sura ya 13 mstari wa 2 na 5. Waamuzi sura ya 13 mstari wa 2 na 5. Nasoma kwa jina la Yesu. Palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa na kuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa u tasa huzai, lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi, kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnaziri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Haleluya, watumishi wa Mungu. Haleluya, watumishi wa Mungu. Neno la Mungu linasemaje? Kwa mzee Manoa, mke wake alikuwa na shida ya kupata mtoto. Sijui kwa nini Mungu anapita na maandiko ya kupata mtoto, sijajua ana jambo gani. Amina. Hebu jiweke tayari, anza kujiumbia kitu kipya. Haleluya. Maana huu ni wakati wa urejesho. Haleluya. Anasemaje? Manoa alikuwa na shida ya mtoto, mke wake apate mtoto, lakini Mungu akamwambiaje? Utachukua mimba, utamzaa mtoto mwanamume. Huyo mtoto akatoa masharti. Siku zote mnaziri wa Mungu anaenda sambamba na vile vinavyohitajika. Ukitaka kuwa mnaziri wa Mungu ni lazima kutunza au kufuata sheria za Mungu anazokuongoza. Haleluya. Sheria za Mungu ni nini? Maandiko ambayo Mungu ambayo yako katika Biblia. Kila siku tunahubiriwa. Ili uwe mnaziri wa Mungu ni lazima ufuate hayo maandiko sawa sawa yanavyotakiwa. Haleluya. Kwa hiyo hapa akapatikana Samsoni ambaye alikuwa mnaziri wa Mungu na wembe haukutakiwa kupita kwenye kichwa chake. Kwa hiyo Mungu anakupa sheria. Hapa alikuwa nataka niwape tu maana ya mnaziri. Kwa hiyo mnaziri yuko hivyo. Ni mtu ambaye anawekwa wakfu kwa ajili ya kufanya kitu fulani ambacho kitakuja kuokoa watu au kitakuja kuwa na sababu fulani kutoka kwa Mungu. Haleluya. Okay. Basi tuangalie mifano mbalimbali ya watumishi walioweka nadhiri au kuwekwa nadhiri kwa Mungu. Tunao watumishi wengi ambao wamewekwa nadhiri kwa Mungu. Waliweka nadhiri kwa Mungu au wao wenyewe waliwekwa nadhiri. Na pamoja ni Hana. Hii tunapata katika Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari ule ni wa 9. Mstari tumeshausoma, unazungumzia Hana alikuwa na shida ya mtoto, lakini baada ya kuweka nadhiri kwamba Mungu utakaponifanikisha nipate mtoto, ndipo huyo mtoto atakuwa ni wako au atatumikia Mungu. Haleluya. Na Mungu alifanyaje wapendwa? Mungu alifanyaje wapendwa? Alijibu. Kwa hiyo tuone kwamba unapoweka nadhiri, Mungu anaangalia nadhiri yako. Haleluya. Anaangalia nini umeweka, ili kupitia ile nadhiri anapita mule mule, anakwenda kufanya muujiza. Haleluya. Praise the Lord. Tunaendelea. Mwingine alikuwa ni Yakobo. Hii ni Mwanzo 28 mstari wa 20 hadi wa 22. Ambaye anapata mapema, tunaenda pamoja kushiriki hapo. Mwanzo sura ya 28 mstari ule wa 20 hadi wa 22. Neno la Mungu linasema, Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami akanilinda katika njia niendeayo na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Mungu atakuwa Mungu wangu. Haleluya. Kwa hiyo tunamwona mtumishi Yakobo ameweka nadhiri kwamba anakapoenda Mungu akimtangulia, akimuongoza kwa kila atakachokifanya, akamvisha na mavazi, yeye atakuja kurudisha fadhila ya nini? Atasema Mungu anakuwa ni Mungu wake. Haleluya. Mungu alimjibu naye kweli akafanya kitu kama hicho. Kwa hiyo hiyo ni mifano miwili, lakini pia mfano mwingine ya mtu ambaye amewekwa nadhiri kwa Mungu ni Samsoni. Tulimuona huwa alizaliwa kwa ajili ya kuokoa wana wa Israeli. Unajua kitabu cha Waamuzi ni kitabu ambacho wamepita watu wengi sana ambao wameongoza katika kipindi hicho. Kwa hiyo maana hapakuwa na mtu ambaye amesimama kama mfalme moja kwa moja, lakini kulikuwa na watu mbalimbali ambao wamepita. Kwa mfano tukiangalia, kulikuwa kuna Gideoni alipita akawaongoza wana wa Israeli, wakamwasi Bwana, Bwana akamwinua mtu mwingine mpaka ikafikia kipindi cha Samsoni, naye pia akaja akasimama. Endapo watakapomwasi Bwana, ndipo Mungu anainua mtu mwingine. Haleluya. Kwa hiyo nikwambie kijana, mama, binti au mzee, kama uko kwenye nafasi, simama. Unapomwasi Bwana, Mungu atainua watu wengine. Haleluya. Mungu atainua watu wengine nao watatumikia Mungu na kazi ya Mungu itasonga mbele. Lakini pia tunaye mnaziri wetu ambaye tunakwenda kusimama kumshangilia. Hebu tusimame.
Haleluya. Huyu ni mnadhiri ambaye kutoka kwake tumepata ukombozi. Haleluya. Kutoka kwake tumekombolewa. Haleluya. Kutoka kwake tumepata ushindi. Haleluya. Shangilie Jehova Rafa. Piga makofi kwa Elikibu. Piga makofi kwa Elohim. Piga makofi kwa Jehova Shalom. Haleluya. Naomba tukae. Hii ni Luka 6 mstari wa kwanza, Luka 6 sura ya kwanza mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, Luka 6 mstari wa kwanza, Luka 1 mstari wa 26. Luka 1 mstari wa 26. Leo tunajifunza wapendwa, leo. Kwa hiyo uandike vizuri kabisa. Hivi vitu ni vitu adimu. Luka 1 mstari wa 26. Asema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni salamu ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kumzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu. Nashangaa sana kwa nini Mungu anapita na wanaume. Haleluya. Mungu anapita sana na wanaume. Yaani analeta sana, anapitia vitu fulani kwa wanaume, kwa sababu wanaume kuna kibali, kuna kitu ambacho kiko juu yenu. Kwa hiyo usisahau mwanaume. Haleluya. Simama katika zamu yako na Mungu atakuonekania. Kwa hiyo hapa anaendelea. Huyu anakuwa mkuu, anaitwa mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Haleluya. Mariamu akamwambia malaika, itakuwaje neno hili, maana simjui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Haleluya. Hapa ndipo tunampata mkombozi Kristo Yesu. Haleluya. Huyo ni mnadhiri wa Mungu, maana kupitia yeye tumekombolewa, kupitia yeye tunasamehewa dhambi, kupitia yeye tunapata watoto, kupitia yeye tunaoa wake, kupitia yeye tunasimama tunahubiri, kupitia yeye tunabarikiwa, kupitia yeye tunainuliwa, kupitia yeye tunaokolewa, kupitia yeye tunakombolewa, kupitia yeye tunabarikiwa. Neno langu ni refu sana, kwa muda alionitengea naona kama amenibana. Okay, tuendelee. Mungu atatuwezesha wakati anapotaka yeye. Haleluya. Zipo aina za nadhiri. Sadaka ya nadhiri zipo za aina mbili. Haleluya. Wanaoandika aina ya kwanza ni nadhiri ya kutunza. Nadhiri ya kutunza aina ya kwanza. Na aina ya pili ni nadhiri ya kutimiza. Nadhiri ya kutunza ni vipi? Hii ni kama sheria za kanisa. Kila siku kuna ibada, Jumanne, Ijumaa, Jumapili. Hizo ni sheria za kutunza. Mwambie jirani yako, hizo ni sheria za kutunza. Usiache kuja ibadani. Lakini sheria nyingine ni ndoa. Haleluya. Ndoa pia ni ya kutunza. Maana maandiko yanasemaje? Ndoa ni takatifu, ndoa iheshimiwe na watu wote. Haleluya. Kwa hiyo tunapokuwa ndani ya ndoa, umebarikiwa kupata mke au kupata mume, tunza ndoa yako. Usikubali ndoa yako iweze kuharibiwa. Usikubali maneno ya nje yaweze kuharibu ndoa yako. Simama na Mungu naye atakupigania. Hata kama kuna shida yoyote, weka nadhiri, Mungu atafanya. Haleluya.
Ndio.
Weka nadhiri, Mungu atafanyaje? Na sadaka ya kutimiza nayo ni kile kiapo chako ambacho unaapa kwa Mungu kwamba nitatenda jambo fulani. Mungu utakaponifanikisha kupata ajira, nitakutolea labda tani 50 za simenti. Hiyo nayo natakiwa kutimiza. Hiyo ndio sadaka ya kutimiza ambayo nadhiri. Kwenye Mathayo 5 sura 33 mstari wa 37 utaenda kusoma, Yesu hapa anaonya, ndio yako na hiyo ndio. Haleluya. Yaani ukiweka kitu usikipindishe, ukifuata hicho hicho na Mungu atakubariki. Haleluya. Tumalizie na hizi kanuni za nadhiri. Nadhiri zina kanuni mbalimbali. Kwanza, nadhiri inatakiwa iwe ya hiari, yaani kutoka moyoni mwako, wala sio kitu cha kushurutishwa au kitu cha kuweza kuwa kama mhemko fulani, yaani unakuja ibadani huna wazo lolote, from nowhere tu unakuta kitu kimekupata, unataka kutoa nadhiri. Unatakiwa ujichunguze kwanza ndio uweke nadhiri. Haleluya. Jichunguze kwanza, msikilize Mungu na uweke nadhiri. Maana nadhiri ni kama mtego. Nasema mtego kivipi? Wewe unafanya kitu unaongea tu, lakini baadaye kinabadilika kuwa laana. Maana Mungu anakuambia kweli yako iwe kweli, ndio yako iwe ndio. Haleluya. Kwa hiyo nadhiri inatakiwa iwe ya hiari. Hii ni Kumbukumbu 23 mstari ule wa 23. Tukasome Kumbukumbu la Torati.
23.
Kumbukumbu la Torati sura ya 23 mstari wa 23. Au unasema, yaliyotoka midomoni mwako yashike kuyafanya, kwa mfano wa ulivyomwekea nadhiri Bwana Mungu wako, ni sadaka ya hiari uliyoahidi kwa kinywa chako. Haleluya. Kwa hiyo nadhiri ni sadaka ya hiari, wala ushurutishwi. Na kama huwezi kuweka nadhiri, ni bora usiweke, maana maandiko ya Mungu ndivyo yanavyosema kwamba ukiweka nadhiri ukishindwa kuiondoa, hiyo ni dhambi, neno la Mungu linasema. Haleluya. Kwa hiyo pointi ya pili au kanuni ya nadhiri ya pili ndio inasema ukiweka nadhiri lazima uitimize tena pasipo ulegevu. Hiyo tunasoma katika Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4.
Mhubiri nenda kabisa.
Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4.
Hapo.
Neno la Mungu linasema, wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi kuiondoe hiyo uliyoweka nadhiri. Ni afadhali, mstari wa 5, ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Hayo sio maneno yangu. Haleluya.
Au ni maneno ya Mungu mwenyewe anasema, unapoweka nadhiri usisahau kuiondoa. Haleluya. Tumalizie na hichi kitu muhimu sana. Tusome katika kitabu cha Waamuzi sura ya 11 mstari wa 34 hadi 35. Kitabu cha Waamuzi sura ya 11 mstari wa 34 hadi wa 35. Naomba hii aliyepata nisomee. Waamuzi sura ya 11 mstari wa 34 hadi wa 35.
Tasoma.
Amina.
Kisha Yefta akafika Mispa nyumbani kwake, na tazama, binti yake akamtokea kumlaki na matari na machezo, naye alikuwa ni mwanawe pekee, hakuwa na mwingine mwana wala binti ila yeye. Ikawa alipomwona akayararua mavazi yake, akasema, ole wangu mwanangu, umenicheza sana, nawe u mmoja miongoni mwa hao wanisumbuao. Kwa kuwa mimi nimemfunulia Bwana kinywa changu, nami siwezi kurejea nyuma.
Inatosha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linamzungumzia Yefta. Huyo aliweka nadhiri kwamba Mungu atakapomkabidhi taifa la Waamoni katika vita, ndipo atakapofanya kile alichomwahidi Mungu. Yaani aliweka nadhiri kwamba atakaporudi nyumbani kwake, yule wa kwanza kutoka kumlaki, huyo ndo atakuwa mnadhiri kwa Bwana. Yaani atakuwa ni sadaka ya kuteketezwa. Haleluya. Hapo naongelea nini? Ni kwamba nadhiri inauma. Ndio maana nakwambia ukae makini unapoweka nadhiri. Yaani ukiweka nadhiri uwe makini. Na Mungu anapenda sana watu ambao wanaweka nadhiri. Kwa hiyo huyo aliweka nadhiri ya hiari yake mwenyewe kutoka moyoni mwake, akatamka kabisa kwamba endapo akirudi nyumbani, yule wa kwanza kutoka kumlaki, huyo atakuwa ni sadaka ya kuteketezwa kwa Mungu. Akatoka mwanaye wa kwanza. Hebu ashumu urudi nyumbani umefanya kitu kama hicho, anatoka kijana wako wa kwanza, afu wewe mmoja ndio unatakiwa ukamtoe sadaka, ndio unatakiwa ukafanye ukatimize ili nadhiri ikuondokee. Maana Mungu amesema ukiweka nadhiri usisahau kuiondoa. Na kweli Yefta akafanya hilo jambo. Kwa hiyo nadhiri inauma, lakini unatakiwa ufanyaje? Uitimize. Haleluya. Nadhiri inauma, lakini unatakiwa uitimize katika maisha yako yote. Tumalizie na faida moja ya kuweka nadhiri kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiweka nadhiri kwa Mungu na kuiondoa, Mungu hujibu na kurejesha yote uyaombayo. Haleluya wapendwa. Kuna kitu kinaitwa catalyst. Waliopitia shule wanakielewa, au waliosoma kemia form 2 pale form 3 na kuendelea wanakielewa hichi kitu kinaitwa catalyst. Hii ni chemical reaction ambayo ina speed up the rate, is a substance which speed up the rate of chemical reaction. Kwamba ili reaction itokee kuna kitu kinakaa pale pale. Kwa mfano kama sodium hydroxide ukiplus na sulfuric acid ili itokee product ya water na kadhalika, lazima hapo uweke catalyst kama ni manganese 4 oxide au kitu fulani. Haleluya. Kwa hiyo hii ni substance ambayo ina speed up the rate of chemical reaction. Lakini sasa katika Mungu hii ina act as Catalyst hii nadhiri ina act kama catalyst kwamba ina speed up the rate of prayers. Hallelujah. Kwamba unapoenda kuomba ukiweka nadhiri, hichi kitu kina speed hapo. Haleluya. Yaani kwamba Mungu anapoona nadhiri anakufanyia kile kitu kwa mapema kabisa. Haleluya. Mungu unapomwekea nadhiri anakufanyia kile kitu kwa mapema. Kwa hiyo kuna utofauti kwa aliyeweka nadhiri na asiyeweka nadhiri. Haleluya. Kwamba ukiweka nadhiri sio kama ni rushwa kwamba unamshawishi Mungu, hapana, lakini ina act as what? As catalyst. Haleluya. Kwa hiyo tusimame, tunakwenda kuabudu ili kama uliweka nadhiri na ukasahau kuiondoa, Mungu akurehemu mahali hapo. Watumishi wa Mungu wataomba, na pia kama utamia kuweka nadhiri mahali hapo, hakika Mungu atakuonekania. Haleluya. Shika hichi kitu, nadhiri ni muhimu katika maisha yako, na unapoweka nadhiri usisahau kuiondoa. Naomba na wewe tuabudishe na watumishi wa Mungu watawaombea watu ambao waliweka nadhiri wakasahau kuiondoa. Kama kuna mtu aliweka nadhiri na akasahau kuiondoa, njoo mbele, Mungu leo atakuhurumia. Mungu wewe mwenye huruma, mwenye kurehemu, alisema hatakumbuka uliyoyatenda, bali atakusahau, atakusamehe kabisa. Kwa hiyo wewe kama uliweka nadhiri, usichukulie swala la utani. Mungu yuko serious katika mambo yake. Kwa kama wewe uliweka nadhiri, karibu mbele. Mungu anakusamehe siku ya leo. Karibuni watumishi.
Waweza, waweza, waweza.
Naomba tunyoshe mkono wetu kuelekea watu hawa. Naungama kwa ajili ya watoto wako hawa. Najua Bwana, mbele zako nadhiri ni neno gumu, ni jambo lililo gumu lililosababisha mtumishi wako Yefta kumwangamiza binti yake wa pekee ili kutimiza nadhiri. Hilo ambalo linasababisha mmoja aendelee kuwa maskini, aendelee kupita katika njia ngumu, kwa sababu alitamka pasipo kuwaza, akaweka nadhiri iliyo juu ya uwezo wake kutimiza, au iko katika uwezo wake kutimiza, ila hakufanya. Nao Bwana, mbingu bado zinahesabu jambo lile, nalo limekuwa hatia katika maisha ya watoto wako hawa. Naomba unirehemu kwa ajili yao. Nyosha mkono wako kwa ajili ya kuwarehemu. Nifuatishe katika maneno haya mlikuja hapa mbele. Sema, Bwana Yesu, ninaungama mbele zako, naomba unisamehe, unisamehe kabisa, unirehemu Bwana. Anza nami kwa upya kwa Roho Mtakatifu, nipe neema ya kutimiza nilichokisema, kwa sababu Mbingu bado zimeandika na nchi ingali imeandika. Nisaidie sasa nitimize ulilolinena na utukufu kurudie wewe. Ninakushukuru kwa kunisikia. Pokea rehema ya Bwana, pokea rehema ya Bwana, pokea rehema ya Bwana. Tumshangilie Bwana.
Shangilie Jehova. Piga makofi kwa Yesu. Piga makofi kwa Adonai. Piga makofi kwa Jehova Mungu wako. Piga makofi.